Kweli.
Morning Express.
Tumalizie na hili ambalo mimi kama naona lina mfanano na tuliwahi kuzungumza awali wakati wa sakata la Marekani na Venezuela.
Mm. Mm.
Jana tulizungumza hapa kwamba kinachofanyika na jeshi la Marekani sasa kusogea karibu na Irani kinafanana kabisa na kile cha kusogea kipindi kile wakati wanaivizia vizia Venezuela.
Mm. Venezuela ndio.
Kwa kuna hofu kubwa huenda ikatokea lolote, na Marekani hawasemi kitu, wenyewe wanasogeza wanasogeza vifaa vyao, wanasogeza jeshi lao, wanazunguka maeneo ya karibu na nini, na Irani inajipanga.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ni kama inatafsiriwa kama Marekani kuna kitu inataka kufanya.
Swali zuri sana Mtei, na umejenga hoja nzuri sana. Unajua tulisema hapa siku moja kwamba baada ya Maduro kusaini mkataba na Wachina, mkataba wa kuweza kuwauzia Wachina mafuta na gesi kwa kutumia sarafu ya yuan, mkataba ambao ulikuwa unaenda kuwasaidia China kupata takriban mapipa milioni 1 kwa siku, lakini mapipa hayo yatauzwa kwa sarafu ya yuan. Tukashuhudia Trump akaweza kumpa mwezi mmoja Maduro, na akisema na Maduro akaambiwa kwamba aweze kutafuta nchi ya kwenda. Lakini katika eneo la Iran vile vile, Iran vile vile ni mojawapo ya nchi ambayo imeingia mkataba na Wachina vile vile kwa ajili ya kuuza mafuta yake katika sarafu vile vile ya yuan. Na tunafahamu kwamba mfumo wa kimataifa umekuwa ukiongozwa na dhana ya petrodola. Sarafu ya mafuta imeunganishwa na sarafu ya Kimarekani ya dola, na mfumo huo ulianzishwa mwaka 1974, kipindi kile King Abdullah alikuwa mfalme wa Saudia, na mpango huo uliongozwa na Henry Kissinger, mwanadiplomasia maarufu wa Marekani ambaye anatajwa ameweza kuisaidia sana Marekani kwenye sera ya mambo ya nje. Kwa hiyo kitendo cha Iran na Venezuela kuingia makubaliano na China kuuzia mafuta, maana yake cha kwanza inaonyesha dhana ya de-dollarization, yani mpango wa kuiondoa sarafu ya Marekani katika mfumo wa kimataifa wa mafuta. Sasa ukifanya hivyo, maana unaenda kugusa maslahi na hegemonic power ya Marekani kama taifa kubwa duniani, kwa sababu nafahamu moja ya sifa kubwa ya Marekani ambayo inaifaa kuwa taifa ni kufungamanisha sarafu ya mafuta dhidi ya dola yao ya Kimarekani. Sasa umesema vizuri Mtei hapa kwamba Trump alisema kwamba ana mpango wa kuja kufanya regime change katika nchi ya Iran. Lakini Iran nao wakajibu kwamba ukitushambulia tutaenda kulipua eneo lote la Mashariki ya Kati. Na sasa hivi utazama, nimeona inaitwa Abraham Lincoln. Hii ni meli kubwa ambayo inaweza inabeba ndege zaidi ya 80 F-15, F-16 ambayo imesogea katika Ghuba ya Uajemi. Lakini vile vile jana Iran vile vile wametayarisha drone zao za kamikaze kutazama, lakini na zile za Shahid, lakini vile vile wameweza kujaribisha mabomu ya intercontinental ballistic missile ambayo inaweza kupiga takriban kilomita 2000. Sasa ukiangalia kipindi ambapo wanamvizia Maduro na wakaenda wakamchukua. Sawa, Of course Maduro alikuwa analindwa na mifumo ya Urusi, mifumo ya China, lakini nchi ya Cuba ndio ilikuwa inamsaidia kumlinda Maduro. Lakini huku Iran ukitazama, wao na teknolojia yao wa ndani wao wenyewe. Hawamsaidii Urusi wala hawamtegemei Urusi wala hawamtegemei China. Sasa hoja msingi ni kwamba kama Marekani akiishambulia Iran, tafsiri yake ni nini? Marekani duniani ana kambi za kijeshi 300 dunia nzima.
300
Lakini sehemu ambapo ana kambi nyingi ni Mashariki ya Kati. Afghanistan ana kambi zaidi ya 8. Kambi kubwa ipo Qatar, ana kambi Saudia, Bahrain, Kuwait. Na kote huko tayari ameshaika nini? Ameshaika base. Kwamba vita ikitokea na Iran aweze kumshambulia kutokea kwake. Kwa mfano katika mpaka wa Afghanistan na Iraq kuna kambi zaidi ya 26 ambazo zinamzunguka Iran. Sasa hii tafsiri yake ni nini? Kama vita kipigana, tunasema kwamba Mashariki ya Kati itawaka moto. Kwa sababu kama Iran aliweza katika vita siku 12 aliweza kurusha intercontinental kutoka Iran mpaka Israeli. Unajua yake nini? Maana alivuka anga la Saudia, anga la Jordan. Sawa, anga la Kuwait, akaenda kuifikia nini? Akaenda kuifikia nchi ya Israeli. Na Trump anakiri kwamba Israeli alipigwa kwenye vita siku 12. Kwa sasa Iran wanavyosema kwamba wataenda kuharibu maslahi ya Marekani ni kwamba wataipiga Qatar. Unafahamu Qatar kuna vituo vya mafuta vikubwa. Wataangamiza. Wataipiga Kuwait, watapiga kituo kikubwa cha Iraq, Afghanistan, sawa, Bahrain. Lakini vile vile Wanatishia kufunga mfereji wa Hormuz ambao unapitisha takriban 21% ya mafuta yote duniani kila siku. Yaani kila inapoitwa leo kuna meli kubwa za mafuta zinapita katika eneo la mfereji wa Hormuz ambao unamilikiwa kutazama na nchi ya Iran. Kwa sasa China vile vile wameonya, Urusi vile vile nao wameonya. Lakini nimeona hoja ambayo inajengwa kwamba je, kama Marekani anasogeza vinu vyake vya kivita, ipi nafasi ya China na Urusi? Kwa sababu tunashuhudia Maduro alikamatwa, Warusi na China walikaa kimya. Sawa? Leo hii kwa mfano Bashar al-Assad ameondoka pale pale Syria, Warusi walikaa kimya. Okay, ukirudi kuna historia, Gaddafi kule Libya alikuwa na urafiki na Urusi na China, lakini Warusi walikaa kimya. Gaddafi leo hayupo. Of course Putin anajenga hoja kwamba kama angekuwa mamlakani, kwa sababu kipindi Gaddafi anaondolewa rais hakuwa Putin, alikuwa ni Dmitry Medvedev. Kwa anasema kama angekuwa madarakani asingekubali Gaddafi kuondolewa.
Ondolewa.
Kwa hiyo wachambuzi wengi wanawalaumu China na Urusi kwamba hawa washirika wenu mbona hamwalindi? Iran wanajenga hoja kwamba sisi hatuhitaji msaada wa nchi yoyote. Sisi kwa sababu Iran wao teknolojia yao hamtegemei mtu yoyote.
Tunajiweza.
Wamekuwa vikwazo zaidi ya miaka 40, walichofanya wamezalisha teknolojia yao ya ndani, mabomu yao ya ndani, wamejenga, wameweza kuzalisha vijana wao wazuri kwa ajili ya teknolojia. Kwa wanaweza kufanya, wanaweza kujijenga na kuhakikisha kwamba wanaweza kushambulia maeneo popote duniani. Na vile vile katika mitaa ya Haifa na Tel Aviv watu wameweza kuambiwa kwamba waanze kuingia kwenye maandaki. Kwa sababu kadri tension inavyozidi kuwa kubwa, maana ni shinikizo la kijeshi na la kidiplomasia. Kwa hiyo watu wengi wanaonya kile ambacho kilitokea kwa Maduro kinaweza katokea kwa Iran, lakini side effect yake sasa itakuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu kwa hali jinsi ilivyo sasa hivi wanasema Irani huu sasa wanasema hii vita kama ikitokea ndio vita ya kuamua mustakabali wa Mashariki ya Kati.
Si ikatokea Irani. Sababu ile ya Venezuela ilikuwa ni upande mmoja, ilikuwa ni Marekani inaenda kufanya jambo lake na kurudi, lakini hii inaonekana Irani pia na yenyewe anajipanga.
Marekani, yes, wanajipanga. Na Irani sio wanajipanga, Irani wamethibitisha maeneo mengi. Irani wamethibitisha kwa Urusi. Urusi leo vita ya Urusi imebadilika kwa sababu ya Iran. Amemuuzia shahidi zile kamikaze. Sasa hivi Ukraine kule wanapigwa vibaya sana. Na ukitazama silaha za Iran, cha kwanza ni cheap, gharama nafuu, alafu anazalisha nyingi. Umeona? Maana ni kwamba sasa anaweza kurusha drone 300. Zikija drone 300 katika kwa dakika moja au dakika 20, maana ni kwamba unazungumzia Mashariki ya Kati yote inawaka moto. Okay. Wakitumia hizo intercontinental ballistic missile, wamezindua juzi kombora la limepita katika anga la Siberia na limefanikiwa. Kwa hiyo hata Trump vile vile wanajua athari, sawa, na side effect za kuweza kupigana na Iran. Kwa hiyo kweli imekuwa ni taarifa kubwa sana, na wachambuzi wengi wanasubiri kuona kwamba je, Trump anawaza nini? Atachukua kama cha Maduro au ataongeza shinikizo la kidiplomasia?
Haya bana, tunaijenga upya Gaza. Je, mpango wa kutovunja vunja tena upo? Anaitwa Ali wa Magole.
Swali zuri sana. Jamaa amejenga hoja nzuri.
Anasema mpango wa kutovunja vunja tena upo.
Kwa sababu ilikuwa na magorofa yao.
Sasa mnajenga upya. Mr. Mtei, nawapata vizuri kwa uchambuzi wenu. Anaitwa Shegi BK. Asante pia kwa ujumbe wako. Huyu anauliza hivi, Netanyahu anaweza kuiacha kweli Gaza? Casto anauliza.
Hawezi kuiacha.
Haya bwana, asante kaka Exaudi na Mchungu. Kumsifu Mungu AI itaweza? Nadhani ni pagumu hapo. AI tuachie sisi tulio hai. Ni Kamili Temo wa Kilimanjaro. Haya, kumsifu Mungu ni kazi. Mimi niuliza kazi ambazo
Kumsifu Mungu kazi kaka.
sasa ni kazi ya kujiingizia kipato. Mimi niuliza kazi za kujiingizia kipato, ajira zetu.
Sasa huyo hoja yake anafikiri kwamba yeye kuna vitu anaweza kafanya.
Hapo mjengoni tuko pamoja hakika kwa kutoa habari zisizo na umbea wala mihemko. Naitwa Mzee Waziri Mgaza wa Maramba Mkinga. Si tukirudi hapa ndugu yangu, itakuwa ni muda kwa ajili ya wino mzito. Mimi naitwa Exaudi Mtei, Godfrey Mchungu yuko hapa na wengine wote ambao utawasikia. Tunakukaribisha sana, endelea kuwa na sisi. Safari hii inaelekea 3 kamili za asubuhi.
Kutokea Mikocheni.